Nyota wa klabu ya Yanga, kipa kutoka taifa la Mali, Djigui Diarra leo amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar au kati ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Africa, mchezo uliofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo katika mchezo huo Djigui Diarra alifanikiwa kuokoa penati ya Eric Mwijage kutoka katika klabu ya Kagera Sugar katika mchezo huo ambao Yanga wameshinda kwa 1-0 kwa mbinde kweli kweli, ni kulingana na uchovu ambao umesababishwa na safari ambayo Yanga walikuwa nayo kutoka nchini Tunisia mpaka Tanzania, ambapo waliweza kupitia pia nchini Dubai. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi akihojiwa na Azam ambao wanamiliki haki za matangazo televisheni, aliweza kuzungumza mara baada ya mchezo ambapo alimtaja mchezaji Djigui Diarra kuwa nyota wa mchezo huo kulingana na kazi kubwa aliyoifanya kama kuokoa penalty, lakini pia kuokoa baadhi ya michomo ikiwemo faulo ya mwisho dakika za mwisho kabisa ambayo Yanga waliweza kupigiwa na mchezaji beki wa kushoto David Charles Luhende ambaye pia ameshawahi kuwa mchezaji wa Yanga. Beki huyo wa kushoto aliweza kupiga mkwaju wa adhabu ambao almanusura Kagera Sugar waweze kufunga, lakini ni Djigui Diarra ambaye aliweza kuokoa Yanga na kuiweka katika sehemu salama. Hivyo klabu ya Yanga imefanikiwa kuondoka na ushindi ambao umeonekana kuwa ni mgumu kweli kweli kulingana na mara nyingi walionekana Yanga kuzidiwa na kuchezewa mpira mkubwa na Kagera Sugar, lakini ni Djigui Diarra aliweza kuwaokoa Yanga na kuweza kuondoka na ushindi huo ambao ulikuwa muhimu kweli kweli kwa klabu ya Yanga na wanawafanya Yanga waweze kuondoka na ushindi muhimu zaidi katika kiwanja ambacho kilikuwa kigumu, kiwanja ambacho kilikuwa kina mvua, kiwanja ambacho kilikuwa kina maji mengi ndani ya uwanja.